Yangu, naibu askofu mkuu wa mahali hapa,
The Deputy Archbishop here, who is also my senior in the Department of Correspondence.
ambaye pia ndio kiongozi wangu upande wa wanaripota.
And I told him I'm in Nairobi.
Na nikamweleza kwamba niko Nairobi,
I'm looking for a place to fellowship.
ninatafuta mahali pa kushiriki.
And then he reminded me that he's in Kericho.
Naye pia akanikumbusha kwamba yuko kule Kericho.
And I told him, no, if you are not around, I'll look for, I just want to go and worship the Lord.
Na nikamwambia iwapo kama haupo mahali hapa, mimi nitatafuta tu mahali pa kwenda kuabudu Bwana.
But he sent overseer,
Na kisha akaweza kumtuma mwangalizi
and he caught up with me.
na tukakutana.
And by the grace of the Lord, I'm here today.
Na kwa neema ya Bwana niko hapa leo hii.
Receive greetings from Transmara.
Pokeeni salamu kutoka kule Transmara.
They love the Lord.
Wanampenda Bwana.
And we are also preparing for the kingdom of heaven,
Nasi pia tunajiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, kwa kuja kwake Masihi.
for the coming of the Messiah. Hallelujah.
Haleluya.
I've heard the testimony of the protection of the Lord.
Nimeusikia ushuhuda wa ulinzi wa Bwana.
And recently in Kilgoris, we were celebrating also
Na hivi majuzi kule Kilgoris pia tulikuwa tukisherehekea ulinzi wa Bwana
the protection of the Lord upon the family of one of my leaders.
kwa familia ya mojawapo wa viongozi wangu.
They are teachers and they live at Mara.
Ni walimu na wanaishi kule Mara.
They are the final people. Their fence is Mara.
Wao lile sehemu yao ya mwisho kule ni Mara.
And most recently, when they were going back home
Na hivi majuzi walipokuwa wakirudi nyumbani kutoka katika majukumu yao,
from their duties, they found themselves surrounded by elephants.
wakajipata wamezungukwa na ndovu.
And there, when you meet elephants, you know you are gone.
Na maeneo yale ukikutana tu na ndovu unajua kwamba wewe kwisha.
And so they knew we are dead.
Na basi wakajua kwamba sisi tumekufa,
Because there were very many, they were a family of elephants.
kwa sababu ilikuwa ni familia ya ndovu.
But the words of the mightiest, most dreadful prophets of the Lord
Lakini maneno ya manabii wakuu sana wa kutisha wa Bwana yalifanya miujiza.
did a miracle. I know you may not know,
Najua kwamba huenda usifahamu,
when an elephant smells human being,
wakati ambapo ndovu anamnusia mwanadamu, wanakuwa na fujo
they become so furious and they will stop at nothing
na hawatakomeshwa na chochote hadi watakapomuua
until they kill you and they bury you in rubbles of trees.
na wakuzike kwenye miti.
So if one meets you, you are dead.
Basi iwapo mmoja tu wa ndovu akutane nawe, wewe umekwisha.
Now there were many.
Basi walikuwa wengi, walikuwa wakielekea nyumbani,
So they were going to their home. That is, they live in this bushy.
wanaishi kule msituni, na ilikuwa jioni.
And it was evening. So wanastukia kuna elephant hapa. Kupinduka hivyo wamezungukwa.
Penduka huku na kule, wamezungukwa na ndovu.
But it became a miracle
Lakini ilifanyika miujiza
that the elephants just stared at them,
ya kwamba ndovu waliwatazama tu,
na pole pole wakajipenyeza, wakakimbia nyumbani.
polepole wakajipenyeza, wakakimbia nyumbani.
Hallelujah.
Haleluya!
That is, it never happens.
Haifanyiki hivyo.
Always you will hear that, oh, alikutana na elephant and is gone.
Kila mara utasikia kwamba alikutana tu na ndovu na akauawa.
So the words of the mightiest, most dreadful prophets of the Lord
Kwa hivyo maneno ya manabii wa kutisha sana wa Bwana yaliwalinda, yaliwahifadhi.
really preserved them. Because it was just on Sunday, they blessed the church.
Kwa sababu ilikuwa tu Jumapili, walibariki kanisa.
And at the middle of the week is when that happened.
Na katikati ya juma ndio tukio hilo likatendeka.
So we celebrated the Lord, and we still celebrate the Lord for helping us.
Basi tukamsherehekea Bwana, na tungali tunamsherehekea Bwana kwa kutusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
We thank the Lord.
Tunamshukuru Bwana.
We have also a church there, just not far from Mara.
Pia tunalo kanisa pale si mbali kutoka Mara, na tunamwabudu Bwana pasipo na kujali changamoto.
And we worship the Lord regardless of challenges. So people, some are worshippers.
Basi kuna watu wale ambao ni waabuduo
So they live on Saturday and they sleep in church because you can't go back.
wanaondoka Jumamosi na wanalala kanisani kwa sababu huwezi rudi.
By 6:30 you can't go.
Yapata saa 12:30 huwezi rudi.
And by 1:30 we finish the service
Na yapata saa 7:30 ibada imeisha, inabidi wakimbie nyumbani kabla ndovu wakaweze kuchukua usukani.
and they have to rush home before the elephants take over. So there is a common mutual understanding there
Basi kuna masuala ya kufahamiana pale, kukubaliana na wanyama.
with the animals. 6:30 a.m.,
Saa 12:30 asubuhi wanaondoka.
they vacate. Then you are able to move around.
Kisha wanadamu sasa wanaweza tembea.
By 6:30 p.m., they resume.
Ikifika saa 12:30 jioni, Sasa wanyama wanarudi na wewe huo umeingia kwa nyumba.
And you should be in. So that's how we survive there.
Hivyo ndivyo tunaishi kule.
But we thank the Lord so much.
Lakini twamshukuru Bwana sana.
Hallelujah. I know you have no challenges.
Haleluya. Najua hamna changamoto huku.
You can come for a kesha.
Waweza kuja kwa mkesha.
Hallelujah. There are no much danger.
Hakuna hatari mbalimbali hapa.
It is avoidable.
Inaweza ikaepukika.
But with the Lord has helped us, it is no more to us.
Lakini Bwana ametusaidia sisi, ni mambo ya kawaida.
And we thank the Lord so much.
Na tunamshukuru Bwana sana.
I think one day you need to come there and then we do evangelism.
Nafikiria siku moja unapaswa kuja kule kufanya uinjilisti.
You go house to house, where you are told now there are animals here, but we must reach that home.
Uende nyumba kwa nyumba, ambapo unaambiwa kwamba wanyama wako hapa lakini lazima tufikie boma lile.
Then you will understand. It's not that easy.
Basi utaelewa kwamba si rahisi.
So when you are in the city, where you can go to one block of building and you meet thousands of homes,
Ukiwa mjini ambapo unaweza enda mahali unapata jumba kubwa, unakutana na watu wengi sana katika maelfu yao.
you rather do it well.
Ni heri tukaifanye vizuri.
For us, from one house to another,
Kwetu sisi kutoka tu nyumba moja hadi nyingine ni hatari, ni hatari na ni umbali.
it is risk, it is dangerous, and distance. Your neighbor may be 2 kilometers away.
Jirani aweza kuwa yapata kilomita 2 kutoka kwa mwingine.
So you go to this homestead, you share the word.
Basi unaingia katika boma hili, unashiriki neno.
If you do 3 homesteads per day,
Ukifanya tu maboma matatu kwa siku, wewe umeifanya vilivyo na unamshukuru Bwana na unaita kwamba imefanikiwa siku.
you have really done it. And you thank the Lord and call it a day. If the evening catches you in the last home,
Iwapo jioni itafika ukiwa katika boma la mwisho,
you come there and do a kesha.
unapiga kambi kule, unafanya mkesha, kwa sababu huwezi rudi kwa sababu ya ule uhatari.
Because you can't come back because of the risk. But we love the Lord there.
Lakini tunampenda Bwana kule.
The Lord is helping us.
Bwana anatusaidia.
Some of you must have heard the testimony of Janet Bor,
Baadhi yenu huenda mmeusikia ushuhuda wake Janet Bor,
who was a lunatic for 23 years.
ambaye alikuwa mwenye akili punguani yapata miaka 23.
Violent lunatic.
Alikuwa ni mwenda wazimu ambaye ni wa fujo.
She destroyed her entire house with her hands.
Aliharibu na kubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Because when she became violent,
Kwa sababu alipofanyika mwenye fujo
for safety of the villagers
kwa ajili ya usalama wa wanakijiji na kwa ajili ya usalama wa wanyama,
and her own safety from the animals, the husband locked her feet. Alifunga mguu moja na ile nyororo ya ng'ombe ile inafuruta bulls, kulima shamba.
alifunga mguu moja na ile nyororo ambayo huwa inavuruta wale ng'ombe dume ambao wanalima shamba,
Lock. Na akafungia the main pole in the house.
na akaweza kufungia main pole kule kwenye nyumba,
Ile nyumba kama rocket. At the middle kuna one main pole and then so akafungiwa hapo.
akafungiwa hapo.
She destroyed the entire house with her hands.
Aliharibu nyumba nzima kwa mikono yake
Nafika ukuta, unatoa udongo mpaka the house became open air.
hadi sasa nyumba yako ikafanyika haina ukuta,
And finally the house fell.
na hatimaye nyumba ikaanguka.
The one house remaining, they could not dare lock her there.
Nyumba moja ambayo ilibakia imesimama, hawangemruhusu afungiwe kule.
So they tied her on a tree
Kwa hivyo basi walimfunga kwenye mti kwa hizo miaka zote.
for all those years. And that is where also the dogs used to live.
Na hapo ndipo mbwa pia walikuwa wanaishi.
So when the dogs go looking for food,
Wakati mbwa wanaenda wakitafuta chakula,
that is where also lion has eaten and left something, some carcass.
hapo ndipo unapata simba alikula mnyama na akaweza kuacha mzoga pale.
And the dog takes it up from there
Na kisha unapata mbwa anachukulia hapo na anauleta huu mzoga nyumbani ili akaweke chakula kwa ajili ya hifadhi.
and brings home to stock food. And at times it is a food of it that has started rotting.
Na wakati mwingine ni chakula ambacho kimeanza kuoza, ataichukua na akule huo mzoga
She will grab it and eat it. Just like that, with all that rottenness.
na huo tu uozo wote.
And she be all that 23 years.
Na akafanya hiyo kwa miaka 23.
Then came the most blessed news.
Basi ikatokea habari barikiwa sana mwaka 2017 mwezi wa 6,
2017, mwezi wa sita, when the mightiest, mightiest, most dreadful prophets of the Lord
wakati manabii wakuu sana wa kutisha wa Mungu Baba
told regions to gather in their stadiums.
wakaambia maeneo mbalimbali yakusanyike katika uwanja mbalimbali.
And we were gathered in Kilgoris town.
Nasi tulikuwa tumekusanyika katika mji wa Kilgoris.
There was a doctor, a retired nurse.
Kulikuwepo na daktari yule muuguzi ambaye amestaafu,
He has a private hospital in that center.
yuko na hospitali ya kibinafsi katika senta hiyo.
When you say private hospital, I know you are imagining the kind of hospitals here. It is just a small place.
Tunapozungumzia kuhusiana na ile hospitali ya kibinafsi, najua kwamba unajua ni kitu kidogo tu.
That is the only health center in that area, large area.
Hiyo ndio taasisi ya matibabu ya afya katika eneo hilo nzima, ndogo hivyo.
So he used to help the family
Basi alikuwa akisaidia ile familia
to inject her with the medication that makes her, weak, suppressant.
kuweza kumdunga sindano ambayo inamfanya awe mdhaifu.
So when he heard about the meeting,
Aliposikia kuhusiana na mkutano, akaenda katika hilo boma, akaongea na familia, na wakati huo
he went to that homestead, spoke to the family. And at that time, Gate 1 was not that much active. No.
Gate 1 haikukuwa inafanya kazi kama sasa.
It had not advanced.
Haikuwa inafanya kazi kama sasa.
So he recorded with his phone
Basi akaweza kurekodi kwa simu yake na kisha akaomba familia yake, acha nikatafute gari, na nikatafuta watu fulani,
and he requested the family, let me look for a vehicle and look for some men that we may take at that meeting.
tukamchukue tumpeleke katika mkutano.
The Lord has called people. Let us just go and try.
Bwana amewaita watu, twende tujaribu.
And from that homestead, to reach the road
Na kutokea kwa hilo boma kufikia tu kwa barabara si rahisi.
is not easy. So he had to look for men willing
Ilimbidi atafute wanaume kwa hiari
to untie her from the lock on the tree
waende wakamfungue kutoka katika huo mti
and take her to where she could put the vehicle.
na wampeleke kule ambako gari lilikuwa.
And that nurse had alikuwa amekodisha gari, Probox.
Huyo muuguzi alikuwa amekodisha gari aina ya Probox.
That is our Prados down there.
Hizo ni Prado upande ule wetu.
Put her on the boot, put some people to hold her farm,
Akamweka kwenye boot, akaweka pale watu wenye nguvu wamshikilie imara, na kisha akaweza kumpeleka kwenye mkutano.
and took her to the meeting. Then in the meeting, she had to be put somewhere so, because she was very violent and disturbing people.
Na kwa mkutano alikuwa mwenye fujo sana,
But when the time came,
lakini wakati ulipofika,
when the mightiest, most dreadful prophets of the Lord came live on air,
wakati manabii wakuu sana wa Bwana walikuja hewani,
they realized that she suddenly became calm.
wakatambua kwamba kwa kipindi kifupi tu sasa amekuwa mwenye mtulivu.
There she is.
Ndio huyo hapo.
Hallelujah. She became calm.
Haleluya. Akaweza kutulia.
Hallelujah.
Haleluya.
And so when they were going back, she saw a handbill
Walipokuwa wakirudi, akaweza kuona handbill
that they were using to mobilize for that crusade.
ambayo walikuwa wanaitumia kufanya uhamasisho katika mkutano huo.
And he told people, isn't this the same person that came to me during that meeting?
Wakawaambia watu, je, si huyu ndiye mtu yule ambaye alikuja kwangu katika huo mkutano?
And they asked her, how did he come?
Wakamuuliza, je, alikuja vipi?
And he told them, at that time she did not know they are the mightiest prophets of the Lord.
Akawaambia, kwa wakati huo hakuwa amejua kwamba ni manabii wawili wakuu sana wa Bwana.
This is somebody who has been in her own world all her life.
Huyu ni mtu ambaye amekuwa katika ulimwengu wake muda huo wote.
So he said, this person came
Huyu mtu alikuja na alikuwa akiwapanga watu
and he was arranging people and telling them, no, I will heal you. I will also heal you.
na akiwaambia kwamba nitakuponya wewe, wewe pia nitakuponya.
Just in. He says, he also arranged her
Pia Bwana aliweza kumpanga na yeye.
and said, I just felt things have gone.
Akasema nilihisi tu vitu vimeondoka, na kisha akatulia.
And she became calm. And that is when they realized she had encountered a visitation of the Lord.
Na hapo ndipo akagundua kwamba alikuwa amekutana na mtembeleo wa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you hear us called the mightiest, mightiest, mightiest prophets,
Basi unaposikia tukiwaita manabii wakuu wakuu sana wa Bwana, ni kwa sababu ya mambo kama hayo.
it is because of such. How will you explain a lunatic, violent lunatic, 23 years,
Utawezaje kuelezea ya kwamba mwenda wazimu mwenye fujo kwa miaka 23 amekuja kwenye mkutano, wanamweka kwenye kona fulani pale, watu wana shughuli nyingi,
coming to a meeting? They put her on some corner, people are busy, and then they just realize she's just come.
na kisha wanagundua kwamba oh, kumbe ametulia tu sasa, na amekutana
And she has met the mega mightiest, mightiest prophets.
na manabii wakuu wakuu sana wa Bwana.
You understand? In fact, she was shocked and asking people, you mean you did not see?
Hata yeye pia alishtuka akiwauliza watu, unamaanisha nyie hamkumuona?
Si alikuja, alikuwa anapanga watu. Kwani ulikuwa wapi?
Alikuja, alikuwa anawapanga watu, mlikuwa wapi?
Then people are shocked. Eh?
Watu wanashtuka,
Kwani which meeting were we and which one were you?
kwani sisi tulikuwa mkutano upi na wewe ulikuwa mkutano upi?
And the evidence that she really encountered the Lord
Na thibitisho kwamba alikutana na Bwana, aliweza kumponya.
is that she is healed. Reaching home that evening,
Alipofika nyumbani hiyo jioni,
she found her children planning to cook
aliwapata watoto wake wakipanga kuandaa chakula jikoni.
in the kitchen. And she told them, no, Today I will cook for you.
Akawaambia hapana, Leo mimi ndiye nitawapikia.
And she has been normal to this day.
Na amekuwa mwenye akili timamu hadi leo hii.
In fact, right now, she is the home fellowship pastor of that village.
Hata hivyo sasa hivi yeye ndiye mchungaji wa ushirika wa nyumbani wa kijiji hicho. Ai.
Hallelujah!
Haleluya.
Amen.
Amina.
So, we are in the right place
Kwa hivyo tuko mahali panapostahili
where things are happening that are beyond our minds.
ambapo mambo yanatendeka ambayo yamepita ufahamu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Imagine such a wonder.
Wazia tu ajabu kama hiyo.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
I know you may not be having such issues, but in the village,
Najua huenda hamna masuala kama hayo, lakini kule vijijini, kule Kilgoris,
in fact, in Kilgoris, we used to have, mpaka most recently, Olaibons.
tulikuwa hata hivi majuzi tumekuwa na Maolaibon,
Maolaibon, Waganga.
waganga,
And people really trusted them.
na watu wamewaamini sana.
And when you meet somebody, niko na shida, nakwambia, oh, huyo jamaa alisaidia. They give you testimonies that don't really, they can't point somewhere. Figurative testimonies, imaginative testimonies that are not there.
Wanakupatia shuhuda ambazo hawawezi sema ndio ile, ni shuhuda tu za kufikiria na kuwazia.
In fact, where she lives is where they have a place where they used to do those things.
Hata hivyo pale ambapo anaishi ndio mahali ambapo walikuwa wakifanya hivyo vitu.
When she was healed.
Alipoponywa
Now we ask them, let us just be factual on this. We want everybody to produce a living, tangible testimony. If there is no testimony there, then let us follow this.
tukawaambia basi wacha tukue tuna uhalisia ya kwamba kila mmoja akaweze kutoa ushuhuda wa thabiti, ya kwamba iwapo kama hakuna ushuhuda upande ule na iko hapa, wacha tukaweze kuwa tu hapa.
And that shrine was destroyed. Pastor Ibon,
Oloibon wa mwisho ama mganga wa mwisho,
I most recently led him to receive Christ around last month.
hivi majuzi yapata mwezi uliopita nilimuongoza kumpokea Kristo,
Because when the Lord has arrived,
kwa sababu wakati Bwana amefika huwezi endelea na uongo.
you can't continue with the lies. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I thank the Lord so much.
Kwa hivyo namshukuru Bwana sana.
Those are greetings I bring you from Transmara.
Hizo ndizo salamu ambazo nimezileta kutoka kule Transmara.
Yesterday, the mightiest, mightiest, most dreadful prophets of the Lord were live on air
Hivyo jana manabii wawili wakuu sana wa kutisha Bwana walikuwa moja kwa moja hewani,
because the Lord spoke to them
kwa sababu Bwana alinena na wao
about the coming dispensation.
kuhusiana na majira yanayokuja.
I just want to read a few scriptures that the Lord gave us,
Nataka niyasome tu maandiko machache ambayo Bwana alitupa
and then we just discuss and then we finish.
na kisha tukaweze kuyazungumzia na tumalize.
One of the scriptures, the book of 2 Thessalonians,
Mojawapo ya hayo maandiko ni kitabu cha Wathesalonike wa pili, mlango wake ni wa pili,
chapter 2, verse 9 to 12.
mstari wake ni wa 9 hadi 12.
And the Bible says, the coming of the lawless one will be in accordance with how Satan works.
Na Biblia inasema, maandiko inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 9, anasema kwamba kuja kwa yule muasi kutaonekana kana kwamba ni kutenda kazi kwa shetani ambaye hutumia nguvu zote, ishara, maajabu ya uongo.
He will use all sorts of displays of power through signs and wonders that serves the lie.
Ambaye hutumia nguvu zote, ishara, maajabu ya uongo na kila aina ya udanganyifu kwa wale wanaoangamia.
That serve the lie. And all the ways that wickedness deceive those who are perishing, they perish because they refuse to love the truth and so be saved.
Wale wanaoangamia kwa sababu walikataa kuipenda kweli wapate kuokolewa.
For this reason, God sends them a powerful delusion so that they will believe the lie.
Kwa sababu hii Mungu amewaruhusu watawaliwe na nguvu ya udanganyifu ili waendelee kuuamini uongo.
And so that all will be condemned who have not believed the truth but have delighted in wickedness.
Na hivyo wote wahukumiwe ambao hawakuamini ule ukweli bali wameufurahia uovu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I heard very well when the Holy Spirit was raising caution to the church.
Nilisikia vyema kabisa wakati Roho Mtakatifu alikuwa akiibua ilani kwa kanisa.
And today, I want us for a few minutes that we may talk.
Na leo kwa dakika chache nataka tuzungumze, kwa sababu
Because the way the Lord have been speaking again and And again concerning this issue.
Jinsi Bwana amekuwa akizungumza mara kwa mara kuhusiana na swala hili,
You can really see the heart of the Lord
unaweza ona moyo wa Bwana
and the concern of the Lord concerning the church.
na jinsi Bwana amejihusisha na kanisa, na anasema
And he's saying there is a dispensation that is coming
kunayo majira yanayokuja baada ya unyakuzi,
after the rapture. The dispensation of the Antichrist.
majira ya mpinga Kristo.
And I heard another name that is called the God's Rod.
Na nikasikia jina jingine ya kwamba anaitwa fimbo ya Bwana, fimbo ya Mungu kwa wasioamini.
The rod of God to the unbelieving. He's saying, I heard very well that right now the Lord is calling on the church.
Anasema nilisikia vizuri kabisa ya kwamba sasa hivi Bwana analiitia kanisa.
When the Lord is doing all these wonders and miracles,
Wakati Bwana anayafanya maajabu haya yote na miujiza
all this, the Lord is doing this to beckon you,
haya yote, Bwana anayatenda ili kutuita kuweza kupata ufahamu wetu,
to seek your attention, that you may be that you may attend
ili ya kwamba tukamakinike,
to the instruction that the Lord is giving to the church.
kumakinikia masuala ambayo Bwana, maagizo ambayo Bwana analipatia kanisa.
And when you hear the instruction, the Lord is instructing the church
Na unapoyasikia maagizo ambayo Bwana analiagiza kanisa
to walk in holiness and to leave sin and prepare for the coming of the Messiah.
kutembea katika utakatifu na kuacha dhambi na kujiandaa kwa ajili ya kuja kwake Masihi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because unfortunately, we are living in a generation that many things have taken our attention.
Kwa sababu kwa bahati mbaya tunaishi kwenye kizazi ambapo mambo mengi yameteka umakinifu wetu.
When you read about the parable of the sower,
Unaposoma kuhusiana na ile hadithi ya mpanzi,
then you see the reality in the life of today.
basi unapata kuona uhalisia katika maisha ya leo hii.
When the Messiah was giving the things that will cause people not to enter.
Wakati Masihi alikuwa anapeana vitu ambavyo vitasababisha watu wakose kuingia.
Hallelujah. And he gave a group of people, groups.
Haleluya. Na akaweza kupeana vikundi vya watu.
He says the sower was sowing, randomly.
Akasema kwamba mpanzi alikuwa anapanda tu, zingine zikaanguka barabarani, na kisha ndege wakachukua haraka.
Some fell on the road, and the birds picked them immediately. Some fell among the bushes,
Mbegu zingine zikaanguka kwenye msitu, wakati zilipokuwa,
and when they grew, the thorns also grew and choked the plants.
na pia miba ikaweza kukua pale na ikaweza kuiharibu, haingezaa matunda.
They could not produce the fruit. Some fell on the stony ground.
Zingine zikaanguka kwenye ardhi yenye mawe, zikamea, lakini wakati jua lilipotokeza,
They grew, but when the sun came, because it did not have deep roots,
kwa sababu halikukuwa na mizizi yenye imeingia ndani, zikaweza kunyauka.
they withered and dried away.
Na kwa hivyo hata zingine zikaanguka kwenye ardhi nzuri, ikizaa matunda, zingine 1000,
And some fell on good ground, producing fruit, some 1,000, some many, depending on their ability.
kulingana na uwezo wao.
Hallelujah.
Haleluya.
And I've been hearing very well, the Holy Spirit is concerned about the fruit.
Na nimekuwa nikisikia vizuri kabisa, Roho Mtakatifu amejihusisha sana na uzalishaji matunda,
The production of a fruit from your life
uzalishaji wa matunda kutoka katika maisha yako.
that the Lord expects after being part of such a visitation.
Bwana anatarajia baada ya kukuwa sehemu ya mtembeleo kama huu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read the book of Acts,
Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 mstari wa 26 kuendelea, nataka uende ukajisomee nyumbani.
chapter 17, 26 onwards, I want you to go and read it at home. Read it again and again, that one.
Isome vizuri tena na tena hadi mstari wa 31.
And I always tell the church in Kilgoris,
Na kila mara mimi huliambia kanisa kule Kilgoris, nilipolisoma andiko hilo nilielewa tofauti
when I read that scripture, I understood it differently, and I started being thankful to the Lord.
na nikaanza kuwa mwenye shukrani kwa Bwana, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, the Lord, the creator of heaven and earth,
Bwana ambaye ni muumbaji wa mbingu na dunia
he planned seasons,
aliweza kupanga majira kutokea mwanzo,
from the beginning. And he planned who will live when and where.
na alipangilia ni nani ataishi lini na wapi.
And he said, and the reason why he has done all this
Na akasema na sababu yake kufanya haya yote
is that so that men will seek him.
ili kwamba wanadamu wakamtafute.
He's saying, even if
Anasema hata kama ni kwa kupapasa papasa, yeye hayuko mbali kutoka kwa kila mmoja wetu.
because he's not far from each one of us. And he's saying, but he has set a day when everyone will give accountability.
Na anasema kwamba ameweka siku ambapo kila mmoja atawajibika.
So I normally tell the church, when I read this scripture, I realized one thing, that the Lord chose when I will be alive.
Kwa hivyo kila mara mimi uliambia kanisa, wakati nilipolisoma ile andiko nilitambua jambo moja, Ya kwamba Bwana alipanga na kuamua wakati ambapo nitakuwa hai na mahali nitakapoishi.
and where I will live. And I told them, that one,
Na nikawaambia hiyo
I should be doing Thanksgiving service always.
ni lazima niwe ninafanya shukrani kila siku, kila wakati.
But when the Lord was choosing the time I should live,
Kwa sababu Bwana alikuwa akiamua majira na nyakati ambazo nitaishi.
He helped me to live in the days of Elijah.
Akanisaidia niishi katika nyakati za Eliya.
There are people who lived, they were not through, they lived and went.
Kuna watu ambao waliishi tu na wakaondoka.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They lived the days when the light had not arrived.
Waliishi zile siku ambazo nuru haikuwa imefika na wakaenda.
And they went. But for us, living the days when you can tune into the radio and you hear what God is saying, what God is saying.
Lakini kwetu tunaishi nyakati ambazo unaweza fungulia tu redio na unasikia kila ambacho Bwana anasema.
Number two, when the Lord was choosing where I will live,
Ya pili, wakati Bwana alipokuwa akiamua nitaishi wapi,
He put me in the land of revival.
aliniweka katika nchi ya uvuvio.
Hallelujah.
Haleluya.
Imagine if you are elsewhere,
Wazia iwapo ungekuwa nchi nyingine ya mbali kule,
to access this truth.
kufikia tu huu ukweli.
Imagine the mightiest, most dreadful prophets of the Lord come to your country once in every maybe 4 years. One, you wait for long. They come and they minister for hours and they leave. You remain with what you have got.
Wazia tu ya
You really remain with it for all those years.
kwamba manabii wa Bwana wanakuja katika nchi ambayo huko labda mara moja baada ya miaka 4. Kwa hivyo unawasikia tu kidogo na kisha wanahubiri na wanaondoka. Kwa hivyo kila ambacho ungepata itabidi uishi kwa hicho.
But for you and me, you open your WhatsApp 11 a.m., 11 p.m.
Lakini kwako na mimi, unafungua mtandao wa WhatsApp saa 5 usiku kila siku.
Every day, the mightiest, most dreadful prophets are coming live on air with a teaching.
Manabii wakuu sana wa Bwana wanakuja moja kwa moja hewani na mafundisho.
Tune in, you confirm I'm tuning from Kayole.
Nimeweza kufungulia redio kutoka Kayole.
We are well mobilized in Kayole.
Sisi tumehamasishwa vizuri hapa Kayole.
And you wait and listen to the conversation of Jehovah, how he is preparing you to enter.
Na unangojea unasikiza mazungumzo kutoka kwa Yehova jinsi anavyokuandaa wewe ili uingie.
If you don't see a privilege in that,
Iwapo hauoni kwamba ni tunuku ndani ya hiyo, basi uko na shida wewe.
then there is a problem in you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because you cannot compare such a privilege
Kwa sababu huwezi linganisha tunuku kama hiyo na chochote hapa duniani, kwa sababu kila kitu kitaharibika.
with anything on this world. Because everything is perishable. Hallelujah.
Haleluya.
Some people may be in developed countries
Watu wengine wanaweza kuwa katika nchi zilizoendelea ambapo barabara zao ni nzuri,
where the roads are super. But how long will you live with that super road? How long?
lakini je, utaishi na hiyo barabara nzuri hadi lini?
For many years.
Miaka ngapi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And if you don't get the truth, you will perish.
Na haupati ukweli utaangamia.
But for us, the Lord has given us heavenly treasure.
Lakini kwetu Bwana ametupatia hazina ya kimbinguni.
No matter the roads we have,
Hata haijalishi barabara zipi tulizonazo, mitaa tunayoishi ndani yake, kutokuwa na ajira, kung'ang'ana ndani ya maisha yetu,
the estates we live in, the unemployment we have, the struggle we have in life, we have bigger, bigger treasure.
tuna hazina kubwa sana.
Because this is about eternity.
Hii inahusiana na umilele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because if you are told to choose
Basi iwapo uliweza kuitwa uchague
between treasures of this life
kati ya hazina za ulimwengu huu na hazina ya milele, je, utachagua ipi?
and eternal treasures, which one will you choose? Even if you choose that one of this life, they have an end.
Hata kama ungechagua ya maisha haya, iko na mwisho.
You will enjoy for a period of time and you are gone.
Utaifurahia tu kwa kipindi kidogo na kisha utaenda.
But what the Lord has deposited in our midst,
Lakini kile ambacho Bwana amekiwekeza katikati yetu ni kubwa sana.
it is bigger. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The authority that can decree
Mamlaka ambayo inaweza amrisha
and a lunatic for 23 years is instantly restored.
na mwenda wazimu miaka 23 papo hapo anarejeshwa,
And a new uterus that had been is created.
na tumbo la uzazi ambalo lilikuwa limeondolewa linaumbwa tena.
To me, that is bigger. That is bigger.
Kwangu mimi hiyo ni kubwa sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Whenever I hear the mightiest, mightiest prophets of the Lord
Wakati wowote ninapowasikiliza manabii wakuu sana wa Bwana
come live and say, I bless you eternally with eternity. To me, those are huge. It is enough to say, I'm going home. I don't need anything. Just go.
and celebrate the Lord and tell the Lord, this is enough for me.
Wanapokuja hewani na kusema kwamba ninawabariki na umilele, kwangu hiyo mimi inatosha, inatosha tu kwenda nyumbani na kusherehekea Bwana na kumwambia kwamba Bwana asante kwa sababu ya hii.
Unless you are unbelieving also, that will be another problem.
Japokuwa tu uwe mwenye hauamini, hiyo ni shida nyingine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The same authority that is blessing us like that is conversing with Jehovah.
Mamlaka yale yale yanayotubariki hivyo
Jehovah, God.
yanazungumza na Yehova.
They stand in the open heaven and it rains instantly.
Wanasimama na kuamrisha mbingu inafunguka na kunyesha papo hapo.
They speak 8.8 earthquake and it happens exactly 8.8. Hey.
Wananena na kuamrisha tetemeko la ardhi 8.8 na inafanyika vivyo hivyo.
So when they come live on air and bless the church,
Basi wanapokuja hewani na kulibariki kanisa,
if you don't understand, you have problem, you will never get any help.
iwapo hauelewi mambo haya, wewe hautasaidika popote.
You have iko shida, hutawahi saidika.
Iko shida, hautawahi saidika.
Kama hauamini uko na shida,
If you don't believe, then you have a problem.
hutawahi saidika.
You will never be helped.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because that is tremendous authority.
Kwa sababu hayo ni mamlaka ya ajabu.
So the Lord spoke that right now, the Lord is reaching out to the church.
Bwana alinena ya kwamba sasa hivi Bwana analifikia kanisa.
These miracles we are seeing, it is the ministration of Jehovah.
Miujiza hii tunayoiona ni utendakazi wa Yehova, na kusudi ni kwamba ya kwamba upate kuona, ukaweza kupata umakinifu wako
And the purpose is that you may see, catch your attention, and listen to the instruction behind the healings,
na kuyasikiza maagizo nyuma ya uponyaji,
and repent and prepare. Bear the fruits of repentance.
ya kwamba kutubu na kisha ukaweza kuzalisha matunda ya toba.
That it should be into your life daily.
Inafaa iwe katika maisha yako kila siku, ya kwamba kila wakati unaposikia kila ambacho Bwana anasema unarudi katika maisha yako.
That every time you hear what the Lord is saying, you go back to your life. How am I living my salvation?
Je, ninaishi vipi wokovu wangu?
God is speaking about the coming dispensation.
Mungu ananena kuhusiana na majira yanayokuja.
How ready am I?
Je, niko kwa utayari vipi?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The sins that I was struggling with last week,
Zile dhambi ambazo nilikuwa nang'ang'ana nazo juma lililopita, mwaka uliopita,
last year, am I still entertaining them?
je, bado ninakabiliana nazo?
Because he's saying the failure for you to walk on your salvation.
Maanake anasema kukosa kwako kutendea kazi wokovu wako, anasema
Then he says, you are rejecting the truth.
unaukataa ukweli, na kila ambacho Bwana atafanya atakupa nafasi, atakuitikia jibu lako, ya kwamba sasa manake umekataa ukweli ukijua,
And what the Lord will do, he will grant you your request. Because now you are rejecting the truth knowingly. Meaning somehow you see the truth is cumbersome to you.
kumaanisha kwamba wengine wetu ukweli huwa hamtaki kukubali na unaamini uongo ya kuishi katika dhambi.
And you believe a lie of living in sin. Then he says, what the Lord will do,
Anasema kila ambacho Bwana atafanya,
he will send you a spirit of delusion that time.
atakutumia roho wa udanganyifu wakati huo.
All those who will never believe in this truth,
Wale wote ambao hawataamini katika ukweli huu
that is calling the church to prepare for the rapture.
ambao unalitia kanisa kujiandaa kwa ajili ya unyakuzi,
Then because they rejected the truth,
na kwa sababu waliukataa ukweli
they will not bear the fruits of repentance.
hawakuzaa matunda ya toba, basi hawataingia katika ufalme wa mbinguni.
That they will not enter the kingdom of heaven. Then during the tribulation,
Basi ule wakati wa dhiki
then the Lord will send a spirit of delusion.
Bwana atatuma roho ya udanganyifu.
Now, no, you rejected revival.
Uliukataa uvuvio,
Then you must worship the Antichrist.
basi ni lazima umwabudu mpinga Kristo, na watu wataamini uongo na kisha wataingia jehanamu.
And people will believe the lie and will enter hell. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because when you read the book of Romans,
Kwa sababu unaposoma kitabu cha Warumi,
Romans chapter 1,
Warumi mlango wa kwanza,
I read this scripture and it really challenged me.
nilisoma andiko hili liliweza kunitia changamoto.
Romans 1:18, it says,
Kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 18 anasema,
the wrath of God is being revealed from heaven against all godlessness and the wickedness of people who suppress the truth by their wickedness.
ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao.
Since what may be known about God is plain to them, because God has made it plain to them.
Kwa maana yote yanaweza kujulikana kumuhusu Mungu ni dhahiri kwao, kwa sababu Mungu mwenyewe ameliweka wazi kwao.
For all 21, for although they knew God, they neither glorified him as God nor gave thanks to him, but their thinking became futile and their foolish hearts were darkened.
Kwa maana ingawa walimjua Mungu, hawakumtukuza yeye kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali fikra zao zimekuwa batili na mioyo yao ya ujinga ikatiwa giza.
24. Therefore God gave them over in their sinful desires of their hearts to sexual impurity for the degrading of their bodies with one another.
Kwa hiyo Mungu akawaacha wazifuate tamaa mbaya za mioyo yao katika uasherati, hata wakavunjiana heshima miili yao wao kwa wao.
26. Because of this, God gave them over to shameful lust. Even their women exchanged natural sexual relations for unnatural ones.
Kwa sababu hii Mungu aliwaacha wavunjiane heshima kwa kufuata tamaa zao za aibu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's saying, the Lord takes it so serious
Anasema Bwana anaichukulia ya kumaanisha sana
when he has exposed the truth to you.
wakati amekufikishia ukweli, na anasema
But he's saying, there are people who suppress the truth by their life,
kuna watu ambao wanaukataa ukweli kuweza kufunika na uongo kwa uovu wao.
by their wickedness. Because in today we are seated here.
Na hata leo hii tumeketi hapa,
What is it that you don't understand about the visitation of the Lord?
je, ni nini ambacho hauelewi kuhusiana na mitembeleo za Bwana?
The cloud of God has come.
Wingu wa Bwana amekuja,
And you hear the messengers of Yahweh are trumpeting one message, one message.
na tunasikia hawa wajumbe wa Yahweh wanatangaza ujumbe mmoja tangia walipofika.
Ever since they arrived, only one message.
Ujumbe ni mmoja tu, tubuni na mkaandae njia, Masihi yuaja.
Repent and prepare the way. The Messiah is coming. And the truth is that it is being backed by miracles.
Na ukweli ni kwamba pia inathibitishwa na miujiza.
That you can see and say, no, it is true.
Basi unaweza angalia na useme hapana, ni ukweli, Mungu amewatuma.
God have sent them. But how comes in the church today we are still in sin?
Lakini yawezekanaje ndani ya kanisa leo hii bado tuko kwenye dhambi,
You are still bargaining with sin, still hiding in sin.
bado tunabishana na dhambi, tunajificha ndani ya dhambi?
He's saying, and you know it is wrong.
Anasema, na unajua vyema kabisa ni mbaya, ndio sababu unajificha.
That is why you hide. It is, you know what you are doing is wrong.
Unajua kile ambacho unafanya ni dhambi, huwezi sema kwamba ati oh, sielewi.
You can't say, no, I don't understand. You know when you are doing it that this is sin.
Unajua wakati unakifanya na hiyo ni dhambi.
He's saying there are people who suppress the truth by their wickedness.
Anasema kwamba kuna watu wanaobadilisha ukweli na uovu wao.
And he says, it reaches a time, it reaches a point where God sees that he is struggling with you.
Inafika wakati, inafika mahali ambapo Mungu anaona kwamba anang'ang'ana na wewe, anang'ang'ana ili akupate, akusaidie.
He's struggling to win you, to help you. And what he does is that he surrenders you to that sin.
Na kila anachofanya ni kwamba anakuachilia kwenye dhambi, ya kwamba wewe endelea tu katika hiyo dhambi.
No, no. From today, just continue in that sin. That is why you can find people in the church, they are in sin, and they have tremendous peace seated in the house.
Ndio sababu unaweza pata watu hapa kanisani wako kwenye dhambi na wako na amani ya ajabu katika hiyo nyumba ya Mungu.
You wonder, hey, how?
Unajiuliza vipi?
You don't even have some fear, you know.
Hata hauna hofu yoyote ile, hata hauna hatia yoyote.
Even some little guilt. When it reaches a point where you are no longer guilty of your sin,
Inapofikia mahali ambapo hauna hatia ya dhambi zako, basi ujue Mungu amekuacha.
then God has surrendered you. Because he's saying, their hearts are darkened.
Anasema
They are darkened.
mioyo yao imetiwa giza, imekufa ganzi.
Wanakufa ganzi. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you find people who are paralyzed,
Ukipata watu ambao wamepooza, wakati mwingine wanasema sehemu iliyopooza
sometimes they say the part that is paralyzed, even when you prick them, they don't feel. They don't feel that part of the body.
hata unapochuna pale hawasikii chochote,
Because the senses are dead.
kwa sababu zile hisia zimekufa.
The senses that are supposed to communicate to the body
Hisia ambazo zinapaswa kupeana mawasiliano kwa mwili zimekufa.
are dead. One of the surgeons, wa meno, dental surgeon,
Mmojawapo wa wapasuaji wa meno aliniambia
told me that they have come up with a procedure
ya kwamba wamejitokeza na
that when your tooth is problematic
ya kwamba wakati ambapo jino lako liko na shida na hautaki kutoa, kila ambacho wanafanya
and you don't want to remove, what they do, they remove the nerve that communicates sense of pain to your body. They remove. So you will no longer feel that teeth as your part of your body.
wanaondoa zile neva ambazo zinatoa uchungu, kwa basi hautahisi uchungu wote.
So it will remain, but it is no longer part of you.
Basi uko nao lakini si sehemu yako, hautaihisi, ili hali iko katika ufizi wako,
You will no longer feel it. Yet it is in your jaw. Because the nerve that communicates that there is a problem has been removed.
kwa sababu ile neva ambayo ilikuwa inapeana mawasiliano pale imeondolewa.
Praise the Lord. He said, that is what the Lord does.
Bwana asifiwe. Hicho ndicho Bwana anafanya, kwamba anapoona unaendelea katika dhambi, Unapenda dhambi, unaipenda, unaidhamini.
He said that you are insisting in sin. You love this thing. You love it. You treasure it. He says, oh, you don't want holiness.
Anasema ndio, hutaki utakatifu.
But you also know I have to be in church.
Lakini unajua pia mimi nafaa niwe na usukani, niwe sehemu ya usukani.
I have to be part of church. So that sense is taken away.
Basi hiyo hisia imeondolewa.
So you will be lying and you have tremendous peace.
Utakuwa unadanganya na uko na amani ya ajabu.
Seated in the house,
Umeketi katika nyumba ya Bwana, katika uasherati, katika uongo, katika ufisadi,
in immorality, in lies, in corruption. You don't even feel conviction at all.
hata haujashawishika popote, na utaendelea katika hiyo siku tu, ndiposa utafanyika kanisa la Bwana.
And then you will continue only on that day. Then you become, Lord, Lord,
Bwana nifungulie.
open it for me. How comes you left me? You took people, I remain.
Yawezekanaje uliwachukua watu kaniacha?
I had that, I tremble. Because he says,
Anasema
they will come and say, Lord, we were chasing demons in your house.
watakuja na kusema, Bwana, tulikuwa tukiwafukuza mapepo katika nyumba yako.
Because these are people who are mature in the church.
Hawa ni watu ambao wamekomaa kanisani.
You can't arrive today in church and you are given to preach and pray for people. No. You have to rise through the ranks.
Huwezi fika tu leo kanisani na upewe nafasi ya kuhubiri na kuombea watu.
You have to rise through the ranks.
Lazima ukaweze kupitia viwango mbalimbali.
Meaning, these are people who are servants in the house of the Lord.
Kumaanisha hawa ni watu waliokuwa watumishi katika nyumba ya Mungu.
They have stayed in the house of the Lord for some time.
Wamekaa katika nyumba ya Bwana kwa muda.
They were in the serving position.
Walikuwa katika nafasi za kutumika, lakini katika njia moja ama nyingine
But somehow, they were unwilling to be transformed by the word of the Lord.
hawakukuwa na hiari ya kubadilishwa na kugeuzwa kwa kupitia katika neno la Mungu.
And the Lord realized that they are unchangeable.
Na Bwana akatambua kwamba hawa watu hawawezi badilika.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read when Jesus was speaking about salvation,
Unaposoma wakati Yesu alikuwa akihubiri kuhusiana na wokovu,
he gave the parable of the prodigal son.
alipeana mfano wa mwana mpotevu.
He took everything, squandered.
Alichukua kila kitu akaenda kuharibu.
He says, one day, he came to his senses and said, hey,
Siku moja akarudia hisia zake, akasema hapana.
no, why am I suffering like this in my father's house? And he said, no, no, I am going to my father.
Akasema, je, mbona ninateseka hivi? Akaamua kwamba hapana, nitarudi kwa nyumba ya baba yangu.
You see him, he's planning repentance right there.
Alikuwa anapangilia toba pale.
I'll go to my father.
Nitaenda kwa babangu.
You don't see him saying, najua mzee, naenda kumdanganya. No, he's genuine. He's saying, no, I want to go because I squandered my opportunity of being the son.
Yeye ni wa uhalisia. Nataka kwenda
I want to be a servant there.
kwa sababu niliweza kuharibu ile nafasi yangu ya kuwa mwana, sasa nataka niende niwe mtumishi pale.
So I said, I will go and I will tell my father, Father, I've sinned against you and against the heaven.
Nitaenda, nitamwambia babangu, baba, nimekutenda dhambi na dhidi ya mbingu.
I'm no longer worthy to be your son.
Mimi sistahili kamwe kuwa mwana wako.
But please, take me as one of your servants.
Tafadhali nichukue tu kama mmoja wa wafanyikazi wako.
Because all he wanted was at least have a place to have some peace and eat.
Nipatie tu nafasi niwe na mahali pa kupata amani na kukula.
He had reduced his needs
Alikuwa amedunisha yale mahitaji yake kiwango kwamba sasa ni mtumishi tu,
to the needs of a mere slave. So long as I'm just within that compound, I know I will eat.
ya kwamba nikiwa tu pale katika mahali pale nitakula tu na nitakuwa na pumziko, hii inatosha.
I will have safety. That is enough. Because where I have reached, I squandered everything.
Manake pale ambapo nimefika nimemaliza kutumia kila kitu.
But it says, he came.
Alikuja.
And the father says, when he was coming, the father saw him long in coming.
Maandiko inasema kwamba alipokuwa akikuja babake akamuona akiwa umbali kabisa, na hakika akatubu,
And truly repented. But the father received him back as the son.
na babake akampokea kama mwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And he says, when you read earlier on, before the Lord gave the parable,
Na anasema unaposoma pale nyuma, kabla Bwana apeane zile mifano,
he was speaking about the parable of the lost sheep,
alikuwa ananena kuhusiana na ule mfano wa kondoo aliyepotea, mfano wa ile sarafu iliyopotea.
parable of the lost coin, in the entire book of Luke 14:15.
Kitabu kizima cha kifungu cha 14, 15, 16 kitabu cha Luka.
And there's a statement that shocked me.
Na kuna kauli pale iliyonishangaza.
The Messiah said, in the same way, heaven rejoices
Masihi akasema, katika njia ile ile mbingu inafurahia
when one sinner comes and repents
wakati mtenda dhambi mmoja anakuja na kutubu
rather than 99 who are righteous.
kuliko wale 99 wenye haki.
And he says, who see no need to repent.
Na anasema wale ambao hawaoni haja ya kuja na kutubu.
Hey! It reaches a point, Bwana asema, acha naye, hakuna haja.
Inafika mahali
Let me look for the sinners out there who come and say, kabisa natubu, mimi najua kabisa sistahili. Na kuna mwenye anasema, no, you feel entitled. And yet you are not willing to change.
Ili hali hauna hiari ya kuja kubadilika, utafungiwa nje.
You will be locked out. And because you have rejected the truth,
Na kwa sababu umeukataa ukweli,
you will be forced to accept the lie.
utalazimishwa kukubali uongo.
No, when you read, you realize that Jesus is very serious.
Unaposoma unatambua kwamba Yesu ni wa kumaanisha sana.
When the disciple asked the Messiah,
Wakati wanafunzi wa Yesu walimuuliza Masihi, sitasoma maandiko kwa sababu ya muda.
I won't read the scriptures because of time. They asked the Messiah, why is it that when you are speaking to people, you talk to them in parables?
Walimuuliza Masihi, ni kwa nini unapoongea na watu kule nje unawaongelesha kupitia mifano
But for us, you give us the understanding?
na kwetu sisi unatufafanulia?
And he told them, it is because the kingdom of heaven has been given to you,
Akawaambia, ni kwa sababu ufalme wa mbinguni umepeanwa kwenu, lakini haujapeanwa kwao.
but has not been given to them. So for them, they are given in parables that they may ever be hearing, but never understanding, seeing, but never perceiving.
Basi kwa wao inapeanwa kwa mifano, ili kwamba wawe watu wanasikia lakini wasielewe, wakiona na wasielewe.
Then he gave a statement. He said, lest they see and hear and understand and repent.
Na akapeana kauli, japokuwa waone na wasikie na kuelewa, wakaje wakatubu.
Because God, if there is something Jehovah honors and never despises, is repentance.
Kwa sababu Mungu, iwapo kuna kitu ambacho Bwana anaheshimu na kamwe hatawahi kidharau, ni toba.
So when God has seen that you have choked with this opportunity,
Basi wakati Bwana anapoona kwamba umefanya mizaha na hii tunuku,
he hides repentance from you
anaficha toba kutoka kwako ili kwamba usipate kutubu na ukasamehewe.
so that you may not repent and be forgiven. So you'll be satisfied, hiding in your sin, comfortable in your sin.
Basi utatosheleka tu ukijificha katika dhambi, ukiwa umestareheka katika dhambi.
Kumbe saa hiyo Biblia inasema ukiona Bwana ananyamaza ananoa panga.
Kumbe saa hiyo
Anaona weka tu hapo Kayole, you know, just serve. Serve in that department, it's okay, but I'm sharpening a sword.
wewe tumika, endelea tu kutumika.
I'll meet with you here. You've been so disturbing in the house. You've disturbed me so much. I will hide. You will never repent. You know, you will feel comfortable in sin.
Kumbe
Anasema, endelea tu. I want to meet you here, ahead here. Na ananoa panga. So you will be home in church. Unakuja kanisa ukosi, unakuja tu, unatumika kwa department yako, unafanya kazi ya Mungu. Na sasa hiyo Bwana anasema, nangungoja, I'll make sure nakupatana na wewe huko mbele. Unieleze kwa nini nilikuonyesha neema kubwa, hukuwahi tubu. Nilikupa kibali na neema yenye sikupea watu. Kuna mwenye ako China kupata hii ujumbe anaficha hata Biblia, haruhusiwi kusoma Biblia. Wewe unaweza amuka anytime anywhere, unaweza soma kwa street. Bwana asifiwe. Yohana 14 inasema and nobody arrests you. Lakini unasumbua, unasumbua Bwana. Unasumbua. Unaima ukimwi imepona lakini bado unasumbua Bwana ndani ya nyumba ya Mungu. Unakuwa mwenye dhambi kusumbua. Wewe fitina yote inakupitia, wewe ni conduit ya fitina ya kukawanyisha watu kanisani, kufukuza watu kanisani. Wewe sasa ni unasaidia shetani ndani ya nyumba. Miaka yote ikifuata kitu, nani alidiscourage yule new believer ni nani? Ikifuata ni wewe. Na unapatikana unapiga kifua sema no, sio mimi. Inafuata, oh, nani aliharibu hii department na kuendelea vizuri ni nani? Fitina ya nani? Nani hivyo tu. And you are in the house, nobody will touch you, it is okay.
na uko katika nyumba ya Bwana, hakuna atakaye kuguza, ni sawa tu.
Na uko na amani mingi. Watu wanaabudu na inua mikono. And in your heart you feel a lot of peace.
Na ndani ya moyo wako unahisi kuna amani nyingi sana, basi kuna hatari, kuna hatari.
There is danger. Kuna hatari hapo. Kuna hatari hapo. Yaani kwamba unaweza ingia ndani ya nyumba ya Mungu uko kwa dhambi na unahisi amani mingi, hata hausikii kushtuka kusema kesho ni Jumapili, ndaendaje kweli, hii wiki sijatendea Mungu sawa. Kuna vitu nimefanya hii wiki. Sasa sijui ndaendaje kanisani, wacha hata nivae gunia. I feel sijui nituruke, acha tu niende, Mungu anihurumie. Wewe unaamuka asubuhi unakunywa chai vizuri, a lot of appetite, unavaa vizuri, unakuja kanisani, unakaa kwa kiti chako, nothing, hakuna kenye inapita hata kwa akili yako ya kushtuka, hata moyo wako haishtuki. Neno inasomwa haushtuki. Kwanza watu kama hao wanaanza kuwa shida sana. Ukihubiri utoe example yenye inamgusa, anasema pastor ananihubiri. Pastor ananihubiri. Oh. Hati haoni hata kwamba Mungu ameniona. Mungu ananiona. Haoni. Wanasumbua sana. Bwana asifiwe. Anasema no, Mungu anaondoa, Jehova anaondoa. Anafanya ukufe ganzi. You never feel, you continue the same. Do your sin comfortable, you come to church. Hata uko na amani sana. Unaanza high five ukiingia huko. Hai.
Na unaingia a lot of peace. Kama unaingia ndani ya kanisa na amani na unajua umekuwa kwa dhambi, you are dead. Umekufa ganzi. Ujue Mungu amekuweka kwa orodha, anasema huyu sitaki aingie, wacha nimweke kando tu, niondoe sensitivity akae tu, alafu ataniona mbele. Ndio uende Yesu nilikuwa nani? Sasa hiyo utatumia mpaka nicknames. Yesu mimi ni pastor nani? The usher, the worshipper. Sasa hiyo unatumia mpaka department. Yesu mimi ndio naitwa the worshipper. Je, kuna watu wametumika kwa department mpaka jina yao imekuwa hiyo department. Nasikia huu ni Davis the correspondent. Bwana asifiwe. Hata ikitajwa tu jina unajulikana tu na department yako. Peter the usher, what nani? Ukionekana hata ni kama tu wanaona ukifinya tu keyboard. Unalala mpaka unaota ukifinya keyboard. Bwana asifiwe. Mpaka imeingia kwa damu. Na anasema wacha aendelee tu, aendelee, lakini hapa mbele lazima nione. Ni hatari sana kuishi nyakati kama hizi, hautaki kubadilika. Unakaa kwa nyumba ya Mungu hautaki kubadilika. Mungu anafanya miujiza, neno inahubiriwa kwako, unakaa the same hivyo hivyo miaka yote. Inafika Mungu anachoka na huyu hataki kubadilika. No, ukisoma kitabu cha Mwanzo mstari mlango wa 6, Genesis chapter 6, sitasoma kwa sababu ya muda. Bwana asifiwe. Biblia inasema Mungu aliangalia jinsi uovu imekuwa mwingi duniani na ikamsumbua sana. Lakini hiyo hata haikuwa serious. Anasema kile iliumiza moyo ya Mungu ni kwamba aliangalia kwamba mawazo ya wanadamu ni dhambi kila wakati. Na yani aliona hakuna mwenye anapanga kubadilika. They are comfortable, they have arrived. Sio kama the prodigal son, ndio amemess, ameuza kila kitu, amekula na malaya, amekwama, analisha nini? Analisha nguruwe. Lakini akiwa huko Jehova anaona moyo wake, siwezi endelea hivi. Haya, hapana. I can't continue like this. Nyumbani haiko hivi. Niko na baba, niko na nyumbani. Hawakaangi hivi, wanafurahia. Mimi napanga kurudi. Lakini aliona kwa wakati wa Nuhu, they were comfortable in sin. No plan to change. They were going on. In fact, walikuwa wanaendeleza. Akiona kwa moyo wake kila mtu anapanga. Jana hata ile nilidanganya nikaweza. Nataka leo kabisa nitengeneze vizuri. Hey, you are planning to advance. Unapanga kuendeleza. Haupangi kubadilika. Mungu akasema, I regret, ninajutia kwamba niliumba hawa watu. Aliona kwamba sio tu walikuwa waovu, walikuwa pia wametosheka kwa uovu na wanapanga maovu zaidi. Hakuna mwenye anapanga kubadilika. Mungu akasema hapana, watu kama hii wenye hawapangi kubadilika, solution ni kuangamiza tu. Zingine Mungu anakuona tu haupangi hata kubadilika. Ndio yaani unasema niliweza. Niliweza home fellowship pastor. Sasa kenye nitafanya hii jambo nitahamisha nifanyange mbali, mahali sijulikani. Mungu, oh, acha. Upange kubadilika haya. Acha nifungie huu mlango huyu. Huyu hana mipango ya kubadilika. So acha niondoe sensitivity, akuwe na amani. Unaingia kwa kanisa no conviction, unaendelea hallelujah. Amen. Hey, hallelujah. Ai, ai. Hey. Hata hakuna kenye nakwambia, hey, na hii vile naendelea. Nasikia manabii anasema unyakuzi karibu inafanyika. Hey, ni kama si yuko sawa, inabidi nitafute Bwana. You are uko na amani, umetosheka, ujue basi. You are finished. Bwana asifiwe. You are finished. Kwisha wewe. Uogopi? Anasema sasa ndio Mungu ameukasirika, anasema huyu kwa sababu hataki kubadilika na amenisumbua kwa nyumba yangu. No, nitahakikisha nimekutana na yeye huko mbele kwa jehanamu. Nimfungie. Sikie kwanza uchungu ya kwanza ni kwa mlango wakati namwambia, hey, ati wewe nani? Kumbe microphone ya city inasimanga pia. I normally think ni yetu huko village kwa sababu hallelujah. No, we are not advanced.
In fact, kusema kweli nikikaa hapa naangalia keyboard mara nasema, natubu Bwana anisaidie kwa sababu hey, worship peke yake Bwana awasaidie sana. Huko tunaongezanga na makofi ndio blending. Na tunatwanga tu injili, atafanya nini? That is a village. Bwana asifiwe. You are in the city where kuangalia WhatsApp unasikia huko we have challenges. Unatangazia watu kitu Sunday, wanashika hiyo wanapotea, wanaenda msituni kuchunga ng'ombe nini, hawana simu nini nini, wanarudi Sunday. Sunday unaanza kuwaeleza. Monday Bwana alikuja hewani akasema hivi, Tuesday manabii wa Bwana. Wanasema oh. No, that is the reality in the village. Utafute mtu huko akitune in, tune in. Wale unaona tuned in. Nilikuwa naongelesha national coordinator and my colleagues, nikamwambia saa zingine tukianza ya tabernacle, unaona tumesema Kilgoris 12 people are on board. Nikamwambia hiyo ni muujiza kubwa kupata hiyo 12. Juu overseer wangu mmoja, my regional overseer, anaishi msituni. Kwake hakuna, so inabidi akuje mahali iko raised kwa msitu. Sasa zingine ananiambia, askofu, naomba sini deposit tu alafu nitoke kwa meeting kwa sababu imekuwa usiku na nasikia kuna wanyama wako hapa, nikimbie ndani ya nyumba na baridi imenishika, sina security. Saa zingine inabidi simama hapo, aite ni mzee kwa umri, aite vijana wake washike doria, armed men wasimame huko, akuwe tuned in kwa mkutano. No, it is serious. Saa zingine ananiambia leo ako na kijana mwenye ni mwalimu, saa zingine ameenda mbali, sema leo niko peke yangu nyumbani, siwezi kaa usiku hapa, sina mtu wa kunichungia kuona around surrounding, so sitakuwa, naomba apology. Huyo sasa angalau wengine hata simu hakuna. Sunday wanafika, you update them, this happened, this happened, this happened. Na wanapenda Bwana. Wewe uko tu hapa throughout, uko online. Na ndio unasumbua. Bwana asifiwe. Salimia jirani, ndio unasumbua. Ha? Na ndio unasumbua na ujuaji mingi. Ati nikiguswa Kayole naenda sijui madhabahu gani, sitaki kutaja hata, unajua sijui hata hapa ni wapi direction sijuangi. Bwana asifiwe. Sijaijua, nikitaka kufikiria mahali Kayole, nikitaka kuchora na map ya Nairobi mahali Kayole haingi. Because nimezoea ya village, unajua tu ile msitu ile mlima hivi. Sasa hapa kila mahali inafanana kona zote. But you know, nikiguswa nikikemewa hapa naenda mahali fulani. Sawa, enda. Enda. Na vile unaenda unakutana mwenye amekemewa huko pia anakuja. Sawa. Ni sawa. You can dodge, ni sawa. Unatoroka askofu huyu, utoroke ule, ule atoroke ule aende hapa, sawa. Lakini siku ya mlango utasema Yesu amenikataza hii mlango, wacha niende niingie hii. Nilikuwa na uhusiano mzuri na hii mlango ingine. Mlango ni moja. Kama hutaki kubadilika sawa, doji doji tu hapa haina shida. Na kwamba usipotee kwa kanisa, utatusaidia tukue na idadi kubwa. It is good. Be there, please remain. Help us be there. We need your help. We need your presence. Tuone tuko na numbers mzuri, tusukume kazi. Lakini kwa siku ya mlango kitaumana. Hallelujah. I thank God in the village unakemea mtu hakuna mahali anatoroka. From one area. I have kondoo wenye kusafiri kutoka huko msituni kuja town ni 1000 shillings. Kuja na pikipiki ndani msituni kwa sababu ya risk. 1000. Hata wafukuza aseme ile gharama nimetumia kufika hapa siwezi enda. Chapa miko vile unataka uniombee nitubu, mimi nataka mbinguni, sitaki kitu kingine. Lakini wewe unaweza potea hapa, kuna hivi vitu inaitwa Uber unaweza ita. Huko kijiji kama unaenda kesho, una book leo mtu wa boda. Unaambia the whole of tomorrow utakuwa unanisaidia. Au ushtuki tu kuja, hawakuji ni mbali. Mtu wa boda akitoka huko 2 hours akufikie, akupeleke mahali unakaa na unamlipa the whole day. Kama ni watu wawili 2000. Anakuja kupaki nje ya kanisa atakwambia abudu tu Mungu, acha niende town nikule shughuli zangu, ukimaliza nikurudishe mashambani. Hakikisha isipite saa 8 ndio tufike saa 10 kabla elephants hawajatokeza, ndio nitoke pia nirudi kabla hawajafunga njia.
And they come to church. Wewe unasumbua sana kwa sababu kufika kanisani zingine ni shilingi 50, shilingi hata mguu tu unasumbua. Na ujuaji. Bwana asifiwe. You are tuned in. Na acha nikae nyumbani nifuatilie live service. Inaitwa online church. Huko hata utaweka online, mtu mwenyewe hana simu. The biggest camera we have in Kilgoris ni ya simu yangu. That is the biggest camera. That is all everything. Tuko na tuna survive, tunapenda Bwana tu. Hallelujah. Lakini hapa anasema no, kuna kamera zinamulika mara worship inamulika kona ile kona ile, unafuata service, unamaliza, unaomba. Na unasumbua, hutaki kubadilika. Year in, year out, the same sin. In fact, una advance. Mungu anachokaka na mtu anasema, huyu hataki kubadilika. Nimempea neema ya kutosha, hataki kubadilika. Wacha nimfungie mlango. You will be in church but you are gone. So ikifika mahali ambapo unaweza kuwa kwa dhambi, na hata ukipiga magoti kuomba, hata unaanza na thanksgiving, Jehova ningependa nikushukuru, hakuna Mungu. Hey, hey, hey. Hata ushtuki, hata useme Jehova, hata sijui nitakuitaje jina lako na wewe ni mtakatifu na hii vituko nimefanya, hey, Jehova nihurumie tu, acha hata tu nivae gunia nilie tu. No, you are comfortable. Baba unaanza na thanksgiving, Jehova ningependa nikushukuru umekuwa mwema. Hey! Comfortable in sin, you are dead. You are dead. Sema Mungu anachukia sana, amekupa neema na unachezea, unasumbua. Unasumbua. Ni nini uelewi? Ni nini uelewi? Unajua mpaka ndio ionekane, ndio ujue kweli unajua kwa nini huwa unajificha ukifanya. Kwa nini? Si unajua ni kitu mbaya, ndio unajificha. Haleluya. Salimia jirani. So wewe sema, oh, I did not know. Hapana. Hapana. Na saa zingine thank God mimi sijui, siwajui, na mimi ni mtu wa msituni huko, nikimaliza narudi. So na sijaongea na bishop, niliambia tu niko around, akaniambia fika Kayole. So usitoroke, hata sikujui, sijui mambo yako. Wewe unajua mambo yako. Bwana asifiwe. Na mimi si pastor yako, nahubiri tu leo, baada ya leo mpaka msituni. Haleluya. Tunangoja Yesu huko. So kama hutaki kubadilika, shauri yako, kaa tu kwa kanisa, haina shida. Si Biblia inasema kuna wenye hawataingia. Na lazima itimie, na kuna wenye wataingia. Usijisumbue, wewe baki tu. Haitakuwa muujiza usipoingia, it is in the Bible. Wenye wataingia itakuwa ni chaguo lao, walishughulikia maisha yao. Hakuna mwenye atashughulikia yako. Wewe uko na moyo wako ndani yako, unashughulikia. Wewe uko na wewe, shughulikia. Mimi nashughulikia yangu. Bwana asifiwe. Kazi ya mhubiri ni kuhubiri tu neno la Mungu. Yenye imebaki kazi kubwa ni yako. Kama unataka kwenda mbinguni, unaamua kuzaa matunda ipasavyo toba. Kama hutaki, weka hapa, endelea na mambo yako. Bwana asifiwe. Mungu hadanganywi kwa mlango, anasema anajua. Kwa Revelation nasikia anaambia kanisa, kwa kanisa la Philadelphia, ninayajua matendo yako. Jehova tu atasema siku hiyo, fulani wa fulani, ninajua jina lako, ninajua matendo yako. Unajua? Unanijua? Anasema, najua, usijali. Kila kitu kuna file hapa, najua. Yote. Yote kabisa. Na saa hii unahubiriwa hutaki kubadilika. Tukisema utakatifu, unafikiria ni brand ya ministry. Ati unajua kwa ministry yetu lazima useme holiness, righteousness, powerful, mighty. Yaani ni kama ni brand. No, it is not a brand. It is a requirement to enter heaven. Salimia jirani. Tusimame. Masaa imeenda. Na kama wewe si mtu wa kubadilika, hata ukihubiriwa tena huwezi badilika. Kama moyo wako hujaamua huwezi. Haleluya. Hata nihubiri nifanye soma soul hapa hutabadilika. Lakini kama wewe ni mtu unataka mbinguni na moyo wako bado iko hai unataka kubadilika, hata scripture moja inatosha ubadilike. Bwana asifiwe. Moja tu.
Hata ati sasa ndio watu waokoke lazima uimbe wimbo karibu tatu hivi. Uimbe mpaka ulie ndio sema ndakuja kimungu na hii. Hata usikuje, shauri yako. Mimi nang'ang'ania niende mbinguni, nimenawa mikono, nimehubiri. Ukitaka kubadilika sawa. Usipotaka kubadilika sawa. Lakini nakuomba kitu moja, usitoroke kanisani, kuja tu. Utatusumbua na empty chairs. Kuja. Hallelujah. Na hata ukienda ile kanisa nyingine, standard ni sawa. Toroka tu, lakini hata mwenye hata utafika anatoroka pia, standard ni sawa. Haiwezi badilika. Na huko mwisho bishop hataitwa aseme wapi Deputy Bishop Horace ana step forward. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, niko na list hapa ya wapendwa wa Kayole, msimame. Fulani wa fulani ingia. Siku hiyo sisi wote kila mtu anangoja jina lake itwe, anapigania maisha yake. Saa hiyo hata kama uko na watoto kama mimi, saa hiyo sitaki mke wangu aniambie baba, ananiambia hapana, kila mtu simama kivyako. Mimi sijui mtu. Sijui mtu. Kila mtu anasimama siku hiyo. So usikae unataka kudanganya pastor, toroka hapa, mnasikizana na yule. Hiyo siku hata kila mtu anasimama kivyake na matendo yake. Kenye inabidi upiganie ni matendo yako. That is what you should be fighting for. Upiganie matendo yako yawe mema, ya kukubalika mbele za Mungu. Upiganie kwa toba kila siku. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua, oh Bwana wanijua. Ni wewe na Bwana kati yenu tu. Bwana wanijua vyema Bwana, Yesu wanijua. Ungependa kuokoka, kuna nafasi hapa mbele. Bwana wanijua, oh Bwana wanijua vyema Bwana, Yesu wanijua, Bwana wanijua, Bwana wanijua. Lilia tu Bwana, mwambie, Jehova, usinifanye nikufe ganzi. Bwana wanijua, oh Bwana wanijua, oh Bwana wanijua, Yesu wanijua, Bwana wanijua, oh Bwana wanijua, Yesu wanijua. Ungependa kuokoka, songa mbele tu. Bwana wanijua, Bwana wanijua, Bwana wanijua, Bwana wanijua, Ungependa kuokoka, songa tu mbele. Salama ndipo kwako Yesu nasimama. Ambia Yesu, baada ya kuona haya yote, usiniache niangamie jehanamu. Nisaidie tu Bwana. Salama. Oh, cha kutegemea sina. Ni damu ya Yesu tu jameni. Kuja tutuambie Bwana, leo tunaanza upya. Oh, cha kutegemea sina. Ambia tu Yesu, sina lingine, siwezi tegemea chochote, ni damu yako tu Yesu. Oh, cha kutegemea sina. Dhambi ndipo kwako Yesu nasimama. Ni kwa Yesu tu kuna usalama jamani, usalama ya umilele. Ndipo kwako Yesu nasimama. Uambie Yesu, nisikutumikie miaka yote na niangamie jehanamu. Unihurumie Bwana, usiondoe sensitivity kwangu, usichoke na mimi Yesu. Ndipo kwako Yesu nasimama. Salama. Ndipo kwako Yesu nasimama. Salama, salama. Usiaibike, songa tu mbele tunapoenda kumrudia Bwana. Haijalishi, usijali kenye watu wanasema, nani anakuona. Kuja tupiganie mioyo yetu, tupiganie maisha yetu, tupiganie umilele wetu. Songa tu mbele kwa ishara ya kunyenyekea. Uonyeshe Bwana kwamba leo nakubali kuaibika kwa ajili yako. Ninasonga tu mbele Bwana, ninajitoa kwako. Kama unahisi kwa moyo wako ungependa kurudia Bwana, songa mbele, songa mbele. Kwa nini uaibikie Bwana kuonyesha kwamba ungependa kutubu? Songa tu mbele, kuna nafasi. Ni kati yako na Jehova, kati yako na moyo wako. Ni moyo wako unapigania wokovu wako, umilele wako. Labda unagundua kuna vitu umeendeleza. Unahisi kuna kitu imekuwa sehemu ya maisha yangu na ni dhambi. Sitaki Bwana anifungie mlango, achoke na mimi, na sitaki kuizoea. Nataka Bwana anisaidie niingie. Mlango bado iko wazi. Ikifungwa imefungwa. Bwana, leo ninakuja, leo nanyenyekea na mwaga moyo wangu. Nataka usaidizi Bwana. Nahitaji msaada Bwana. Leo nakukimbilia. Umezungumza na manabii wako tena na tena na tena. Ni mimi umeona, ni mimi umeona kwamba ninacheza na karibu nitaingia kwa mzimu wa mpinga Kristo. Ai Bwana, leo ninajitoa.
Leo nakurudia. Leo Bwana ninakuja kwako, naomba unisamehe. Kimbilia tu Bwana. Hakuna kenye mwanadamu atakupea. Kimbilia Bwana, pigania moyo wako. Pigania wokovu wako. Ni wewe, ni wewe, pigania wewe. Hakuna mwenye atakupigania. Hakuna mtu atapigania maisha yako. Pigania yako mwenyewe. Wewe tu Bwana, ni mimi Bwana. Ni mimi nimejileta. Ninajileta kwa ajili yangu mimi. Sitaki niangamie mimi. Ninataka msaada wako. Nataka msamaha. Msamaha wa damu ya Yesu. Uzungumze tu na Bwana. Unayajua yale ambayo umetenda. Mwambie tu Bwana Jehova, ni mimi. Hii ndio nimetenda. Uasherati ni mimi. Ni mimi nimetenda, ni mimi. Uongo ni mimi, ni mimi nilitenda uongo. Taja tu. Mwambie Bwana leo ninatubu. Ninatumia fursa wakati bado mlango wa toba i wazi. Na nimekuja kwako kutubu Bwana. Naomba unifungue. Naomba ukomboe moyo wangu. Naomba usaidie moyo wangu Bwana. Saidia moyo wangu, lilia moyo wako. Mwambie Bwana hapana, usiniwache. Usiniwache, usiniachilie, usiniachilie kwa dhambi. Jehova, usiniachilie kwa dhambi. Ukiniachilia nimekwisha. Nimekwisha, nitaelekea jehanamu. Usiniachilie kwa dhambi. Unisaidie tu Bwana. Unisaidie, saidia moyo wangu, saidia moyo wangu. Saidia, nisaidie Bwana. Usiniachilie kwa dhambi. Nitaangamia milele. Sitaki kwenda jehanamu. Nikiwa huko nichutie kwamba sikuwahi tumia fursa vyema. Nisaidie Bwana, nisaidie. Nisaidie Bwana. Hey Bwana nisaidie. Bwana usiniache niangamie. Bwana nihurumie leo, nisaidie. Usinifungie mlango wa toba, usinifungie Bwana. Usinifungie Bwana. Lilia tu Bwana, ambia Jehova, usinifungie. Nimesikia jinsi umenena na manabii wako kuhusu mpinga Kristo ambao wamesema ni kiboko, ni kiboko ya watenda dhambi. Sitaki hiyo kiboko inifikie. Unisamee tu leo. Unisamee leo, leo, leo Bwana. Ninaamua kubadilika. Ninaamua kubadilika Bwana. Usilete hiyo kiboko kwangu. Bwana, nihurumie tu, ili wakati unaepua wale walio watakatifu, wale walio wa haki, na kuwachukua, kuwanyakua, nikuwe miongoni mwao. Unihurumie Bwana, sistahili, lakini Bwana unihurumie. Nimetenda maovu, nimetenda maovu sana kwako Bwana, nimekuchukiza, nimekuchukiza Bwana, nimekuchukiza. Nimetenda machukizo kwako, nihurumie Bwana, nihurumie. Kumbuka tu rehema Bwana, kumbuka rehema Bwana. Itakuwaje nimeishi nyakati, nimeshuhudia manabii wako wanaandaa kanisa na nikose kuingia? Hapana, nisaidie tu Bwana, usichoke na mimi. Don't give up on me, Jesus. Do not give up on me. Don't surrender me to sin. Don't surrender me to my wickedness, Jesus. Do not surrender me. Have mercy on me. Nihurumie Bwana, unihurumie. Unihurumie Yesu, nihurumie. Unihurumie Bwana, usichoke na mimi, nihurumie. Nihurumie Bwana. Unihurumie Yesu. Nihurumie. Ni mimi nimetenda dhambi. Nimekutenda dhambi kabisa, ninajua. Nimekuchukiza, ninajua. Nimekuumiza, ninajua. Lakini Bwana, naogopa sana kwenda jehanamu, nina hofu. Unihurumie, unisamehe. Nisamehe tu Bwana. Nisamehe tu Yesu, nisamehe Yesu. Nisamehe Yesu. Nisamehe. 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 Nihurumie. Ninatubu sana. Natubu. Natubu. Bwana, nipe neema ya toba. Usininyime neema ya toba.
Nipe neema ya toba, usininyime. Bwana, usinifungulie mlango ya toba. Usinifungie mlango ya toba Bwana. Najua yale nimeyatenda, nimetuzi neema. Unisamehe, nisamehe, nisamehe Bwana. Ai, nimekuwa muovu, nisamehe. Hata baada ya tunuku umenipa kuishi nyakati za manabii wako, nimetusi hiyo neema. Unisamehe, unisamehe Bwana. Nimeuchezea hiyo fursa, unisamehe. Unisamehe kwa kuchezea fursa, unisamehe, unisamehe. Ai, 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 nisamehe. Nimekuwa muovu, nisamehe. Nisamehe Bwana. Natamani kubadilika. Natamani kukamilika. Natamani kuingia. Uniwezeshe Bwana. Uniwezeshe Bwana. Nisaidie nizae matunda ya toba. Nisaidie. Roho wa Mungu nisaidie. Roho wa Mungu nisaidie. Nisaidie Roho wa Mungu. Nisaidie Roho wa Mungu. Nisaidie. Nisaidie. Unaweza inua mikono yako juu tunapoenda kumrudia Bwana kwa toba. Funga tu macho yako, inua mikono yako juu kwa ishara ya kujisalimisha kwake. Inua mikono yako juu kutoka kwa kilindi cha moyo wako. Fungua tu moyo wako, unene kutoka kwa moyo. Isikuwe tu ni kurudia maombi kwa sababu kila mtu anarudia. Itoke kwa moyo wako. Iwe ni moyo ambayo imechutia na kudharau ile dhambi umekuwa ndani yake. Tunapoenda kumrudia Bwana, inua tu mikono yako juu kwa unyenyekevu, rudia ile ombi. Tuseme, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimegundua Yesu umenipenda sana, umekuwa ukizungumza na manabii wako wakuu na kutuma onyo kwangu. Na Bwana, siku ya leo nimesikia onyo hilo, na kwa kweli Bwana nimetambua nimekuwa mwenye dhambi. Naomba unisamehe, naomba unihurumie. Singependa Bwana niwachwe kwa siku ya unyakuzi ili niingie kwa wakati wa mpinga Kristo. Bwana, naomba unisamehe, usiniachilie Bwana, usichoke na mimi Yesu, usichoke na mimi Yesu. Naomba unisamehe dhambi yote ambayo nimetenda. Leo nakubali Bwana, nimekutenda dhambi kwa kujua kabisa. Naomba unisamehe hata yale dhambi nimetenda pasipo kujua. Naomba unisamehe. Naomba Bwana unitakaze leo, uyafutilie mbali dhambi zote kwa maisha yangu. Na ninakuomba Yesu, tafadhali futa majina yangu kwenye vitabu vya mauti. Na kuomba Yesu kwa unyenyekevu mwingi, tafadhali andika jina langu kwenye hicho kitabu cha uzima wa milele, kitabu cha mwana-kondoo, mwana-kondoo wa Mungu. Na kuomba Yesu, tafadhali hifadhi jina langu kwenye hiyo kitabu cha uzima wa milele. Na Bwana Yesu, ninakuomba tafadhali ukanitumie Roho wako Mtakatifu Aje ndani mwangu akanisaidie kuniwezesha nitembee kwa utakatifu wako, akaniandae ipasavyo kwa unyakuzi wa kanisa, akanisaidie niwe mtiifu kwa kila agizo ambayo unatuma kwangu kupitia kwa manabii wako. Naomba Bwana unisaidie, Roho wako Mtakatifu akanitiishe kwa mamlaka yako, mamlaka ya manabii wako, ili nikaandaliwe kwa uzima wa milele. Bwana Yesu, siku ya leo ninakuomba kwa unyenyekevu na kukaribisha ukubali kuja ndani mwangu ili uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ya kale yote naomba uyafutilie mbali na ukayaondoe, ukanipe mwanzo mpya, kwamba kuanzia sasa hivi, Yesu Kristo, unipe mwanzo mpya, ukanidumishe kwa utakatifu wako, ukaimarishe hofu ya Mungu ndani ya moyo wangu, ukaimarishe utiifu kwa neno lako na maagizo yako kwa manabii wako ndani ya moyo wangu, kwa maana ninajua ni watiifu tu ndio wataingia mbinguni. Unisaidie Bwana, nilizaliwa mtu asiyetii, lakini leo naomba unigeuze, unifanye niwe mtiifu kwa neno lako, maana leo ninakiri kwa kinywa changu, kwa hiari yangu, kwa kupenda mwenyewe, kwa kuchagua mwenyewe, kwamba leo ninavuka kutoka kwa dhambi hadi kwa utakatifu, kwamba leo naachana na ya kale na ninaanza upya pamoja na Yesu Kristo. Na hivi sasa ninakiri kwamba mimi katika jina la Yesu hivi leo nimeokoka. Amen. Piga Yesu makofi. Somebody celebrate the Lord. Celebrate the Lord for the gift of salvation. Clap to Jesus for the gift of repentance. You can stand up as we pray. Just still stand where you are.
Simama tu ulipo.
I want you to just take a minute to thank the Lord for the blessings that we received today.
Nataka uchukue tu dakika moja ukamshukuru Bwana kwa ajili ya baraka tulizopata leo.
With your own mouth, just thank the Lord.
Kwa kinywa chako mwenyewe mshukuru tu Bwana.
And in the process of thanking the Lord,
Na katika huo mchakato wa kumshukuru Bwana,
just tell the Lord the prayer of your heart,
mwambie tu Bwana kuhusiana na ombi la moyo wako, tamanio la moyo wako.
the desires of your heart. Tell the Lord, because of these blessings,
Mwambie Bwana, kwa sababu ya hizi baraka,
these are the areas I want you to meet with my life.
hizi ndizo sehemu ambazo nataka kukutana nami katika maisha yangu.
These are my needs.
Haya ndiyo mahitaji yangu.
Because he said in his word,
Kwa sababu umesema kwa neno lako,
make your needs known to him in prayer.
nifahamisheni mahitaji yenu kupitia maombi.
So make your needs known to him.
Basi mfahamishe mahitaji yako.
Already he has released the word of blessing.
Tayari ameisha achilia neno la baraka,
In those blessings are protection.
na hizo baraka ni za ulinzi.
In those blessings are provision.
Katika hizo baraka kuna utwalizi.
Inside those blessings are healing.
Katika hizo baraka kuna uponyaji.
It has everything you will ever need in this life.
Kiko na kila kitu ambacho unahitaji katika maisha yako.
So just tell the Lord, Lord, because of these blessings, these are my needs.
Basi mwambie tu Bwana, Bwana, kwa sababu ya hizi baraka, haya ndiyo mahitaji yangu.
I receive your blessings.
Ninazipokea baraka zako, ninatambua baraka zako,
I recognize your blessings. And I receive your blessings.
na ninazipokea baraka zako,
And I acknowledge that you have sent us help from heaven.
na ninatambua kwamba umetutumia msaada toka mbinguni.
Your mightiest, mightiest, most dreadful prophets.
Manabii wawili wakuu sana wa Bwana wa kutisha, nimezipokea baraka.
And I receive the blessings. Lord, these are my needs.
Bwana, haya ndiyo mahitaji yangu.
Then list them to the Lord.
Fahamishe Bwana.
Just tell them to Jesus.
Mwambie tu Yesu.
Tell them to the Lord.
Mwambie Bwana.
He is willing to help us.
Yeye ana hiari ya kutusaidia.
He is very willing to help us.
Akona hiari ya kutusaidia.
He himself said, bring your burdens to him.
Yeye mwenyewe alisema, leteni mizigo yenu.
He called us to take our burdens to him.
Ametuita tumpelekee mizigo yetu kwake.
Just tell him your burdens.
Mwambie tu mizigo yako.
Tell him your needs.
Mfahamishe mahitaji yako.
Precious Father,
Baba wa thamani, asante.
thank you. Thank you for sending us Jesus Christ.
Asante kwa kututumia Yesu Kristo.
Thank you for sending us help from heaven.
Asante kwa kututumia msaada kutoka mbinguni.
Your people have received your blessings.
Watu wako wamezipokea baraka zako.
Each one of them have opened their mouths.
Kila mmoja wao amefungua kinywa chake na wamekufahamisha mahitaji yao.
They have told you their needs. Oh, I pray, Lord, based on the word of blessing that you released today,
Sasa naomba Bwana, kuzingatia neno la baraka uliloliachilia leo hii,
you may meet each one of them
ukakutane na mahitaji ya kila mmoja wao katika mahitaji yao,
at the point of their needs, based on the authority
kuzingatia na mamlaka na nguvu
and the power of the words of your mega most dreadful prophets,
ya neno la manabii wakuu sana wa Bwana wa kutisha, neno la baraka waliloliachilia leo hii, ukaweze kukutana nao katika mahitaji yao.
the word of blessing they release today. Meet them at the point of their needs. We thank you for remembering us today.
Tunakushukuru kwa kutukumbuka leo hii.
We give you all the glory.
Tunakupa utukufu wote na tunakupa heshima zote katika jina kuu la Yesu tumeomba hata kuamini.
We give you all the honor. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. And the church say amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Even as you go back to your seats,
Unaweza rudi kwa kiti chako.
the Lord bless you.
Bwana awabariki.
The Lord bless you so much.
Bwana awabariki sana.
I want to apologize for
Nataka nikaweze kuwaletea hii
overstretching it.
kwa kuizidisha.
Have mercy on me.
Munisamehe.
Forgive the villager like me.
Munisamehe mtu wa kutoka kijijini kama mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
So when I go back to Transmara,
Ninaporudi kule Transmara,
what shall I tell them? Oh, I greet them for you. Thank you so much. They'll be very happy to receive greetings from the city.
watafurahia sana kupokea salamu kutoka mjini.
They will be very happy.
Watafurahi sana.
So thank you so much.
Kwa hivyo asanteni sana.
And the Lord bless you.
Bwana awabariki.
Receive greetings from my beloved wife.
Pokeeni salamu kutoka kwa mke wake mpendwa.
I am married
Ameoa
to a lady wife.
mwanamke wa kike
One.
mmoja
I have 3 children by the grace of God.
na ana watoto watatu kwa neema ya Bwana,
And we are preparing for the kingdom of heaven.
na wanajiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
We are longing to enter.
Tunatamani kuingia.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the Lord bless you so much.
Bwana awabariki.
Amenitendea mema huyu Yesu, amenitendea mema, mema sana. Huyu Yesu amenitendea mema, oh, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Punguza speed kidogo. Yesu amenitendea mema, mema sana. Oh, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Huyu Yesu. Hata kwa baraka ya leo tu jameni. Ai. Oh, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Furahi jameni. Huyu Yesu manabii wa Bwana wametubariki. Mema sana. Oh, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema, mema.
Somebody just give a mighty clap to Jesus.
Mtu unaweza kumpigia Yesu makofi mazuri.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Iko wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Hallelujah. We can have our seat for a moment.
Haleluya. Tunaweza kuketi kwa kitambo kidogo.
Very quickly, I want to introduce the visitors who have come today.
Kwa haraka sana ningependa kuwatambulisha wageni ambao wamekuja siku ya leo.
So wherever you are, the visitors of today, you can just raise your hands.
Kwa hivyo popote ulipo mgeni wa leo, unaweza tu kuinua mkono wako.
Hallelujah. Wherever you are,
Popote ulipo,
let us clap to Jesus.
wacha tumpigie Yesu makofi.
I want you to take another step and stand up.
Nataka uchukue hatua nyingine upate kusimama.
Hallelujah.
Haleluya.
Just stand up wherever you are
Simama tu pale popote ulipo,
so that we can appreciate the Lord better.
ili ya kwamba tupate kumshukuru Bwana vizuri.
The church, we can clap to Jesus.
Kanisa, unaweza kupigia Yesu makofi.
I want you to come forth
Nataka musonge mbele
and maybe to say your name and where you come from.
na kujitambulisha na mahali ambapo unatoka.
Welcome so much.
Karibu sana.
Wapi makofi na vigelegele kwa Yesu?
Iko wapi makofi na vigelegele kwa Yesu?
Hallelujah.
Haleluya.
Overseer, you can give the microphone
Mwangalizi, unaweza wapatia kipaza sauti
just to introduce themselves.
ili ya kwamba wapate kujitambuliza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Godfrey Mainya, natoka hapa Soweto.